Yes, mambo vipi mwanamichezo? Ni baada ya afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally kutaka ya viongozi wa Young Africans kwenda kumshukuru Mohamed Dewji Mo, rais wa heshima wa klabu ya Simba, lakini pia kushukuru klabu ya Simba kwa kile ambacho wao wanaamini ndio wamefanya Young Africans kutinga hatua robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Akiyasema hayo kwenye press conference akiwa na hasira kweli kweli, afisa habari huyo wa Simba Jemedari Saidi anasema ya Kaisari apewe Kaisari na ya Mungu apewe Mungu. Nimepata tabu kusikia kwamba eti Mohamed Dewji Mo ndo anapaswa kupongezwa kwa mafanikio ya Young Africa. Nikajiuliza wakati ule Manji, kwa hiyo Manji au Jerry Muro ndo walipaswa kupongezwa? Hapana, jibu ni hapana, hapana. Wanaopaswa kupongezwa ni viongozi waliofanya kazi vyema kwenye majukumu yao ya vilabu wakati huo na kufikia mafanikio tajwa, sio waliohamasisha, na ni wao waliotenda. Tukubalieni, ya Kaisari apewe Kaisari, ya Mungu apewe Mungu. Viongozi wa Young Africans wapewe pongezi zao kuifikisha timu ilipo sasa, wala sio Mo Dewji. Wakati Jerry Muro akiwa afisa habari wa Young Africans alikuwa anawakera sana Simba Sports Club. Wakati ule Young Africans walikuwa na Yusuf Manji kama mfadhili, baadaye akawa mwenyekiti wa klabu. Jerry Muro alikuwa anawaita Simba matopeni na wao ilikuwa inawaumiza sana. Hiki ni kipindi ambacho Young Africans ilibeba vikombe vya ligi mara 4 mtawalia ndani ya misimu mitano, ambapo msimu wa kwanza Azam FC ilikuwa bingwa. Simba baada ya zile kejeli waliibuka na kutengeneza timu ambapo Kapombe, Manula, Boko ni baadhi ya wachezaji waliosajiliwa kuunda Simba imara iliyokuja kutoa vikombe vya ligi misimu minne mtawalia, huku Young Africans wakihangaika. Hapa walipongezwa ni viongozi wa Simba waliofanya usajili wa maana na kuja kuvunja utawala wa Yanga. Simba Sports Club wakatawala mpira wa Tanzania kwa kutoa ubingwa mara 4 mtawalia, lakini pia ikaingia aya za kimataifa kwa kucheza group stage ya CAF Champions League na hatimaye robo finali, ikajenga utawala huko ambako mpaka sasa inacheza robo finali 4 kwa ujumla, huku zikiwa 3 za CAF Champions League na moja ya CAF Confederation Cup. Pia imecheza African Football League kwa mara ya kwanza na kuwa timu ya kwanza Tanzania. Wakati wote huo Young Africa walikuwa wanaumizwa na mafanikio ya Simba, wakajipanga na sasa wameibuka baada ya viongozi wao kufanya homework yao vizuri, na sasa Young Africa wamecheza finali ya CAF Confederation na sasa wako robo finali ya CAF Champions League. Haya ni mafanikio na wanapaswa kupongezwa na viongozi wa Young Africa kwa kufanya kazi vizuri na kuifikisha klabu yao hapo ilipo sasa, na sio tena kupongezwa kwa viongozi wa Simba na rais wao wa heshima, kwa maana hakuna chochote alichochangia kwa Young Africans kwenye mafanikio haya ambayo wanayapitia kwa sasa. Hivyo afisa habari wa Simba Sports Club anapaswa kuomba radhi wanachama na wapenda soka wote kwa kauli zake ambazo zimekuwa za kejeli ndani yake. Why uidharau klabu? Na ilinukuliwa kauli moja akisema hakuna cha kujifunza kwa Young Africans na hakuna ambacho anaweza kujifunza, kwa maana viongozi wa Young Africans waliwahi kupewa timu ya Majimaji wakaishusha daraja. Ni miongoni mwa kauli ambazo zimezua utata na taharuki kwenye mitandao ya kijamii kwamba afisa habari wa Simba baada ya kuisemea klabu yake anakwenda kuisemea Young Africans huku akiwa na makasiriko.